Tuingie sasa kwenye josho lenyewe la janaba, mambo ambayo ni wajibu kufanywa ili josho la janaba liwe ni sahihi. Ili kusihi kwa josho la janaba, kuna mambo ni wajibu uyafanye, kuna mambo ni wajibu yatekelezeke, ndiyo josho la janaba litakuwa ni sahihi. Jambo la kwanza ni nia. Ikitokea mtu mwenye janaba ameamua kuoga, yani ametokea tu ameoga, kwa bahati nzuri akaoga kwa ule utaratibu wa janaba ambao tutaueleza, akaoga kwa utaratibu wote wa janaba, hakuwa na nia hiyo mpaka amemaliza, mbona kama nimeoga kwa utaratibu wa janaba basi tufanye janaba? Hapana, ni lazima wakati anaoga awe ana nia ndani ya moyo wake kwamba mimi najitoharisha na josho la janaba. Na nini nia inachozingatiwa ni nini? Je, ni lazima utamke nanuia kuoga josho kubwa la janaba kwa ajili ya kujikurubisha na Mungu? Hapana, sio wajibu kutamka. Kinachokusudiwa ni kasdil qurba, kukusudia moyoni kwamba unajitoharisha na janaba. Yaani wakati unataka kuanza kitendo kile, kwa nini unaoga? Moyoni mwako umehudhurisha nia kwamba naoga ili kujitoharisha na josho la janaba kwa ajili ya kujikurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii tayari itakuwa ni nia, hata kama hujatamka, ukachukua tu maji yako nia kwenye nia kwamba hapa naoga josho la janaba, tayari umekuwa umeoga josho la janaba. Jambo la pili ambalo ni wajibu, kuosha mwili moja kwa moja, kuosha mwili wenyewe moja kwa moja, taban kwa namna ambayo tutaielezea. Nini maana ya kuosha mwili moja kwa moja? Maana yake ni kwamba pakiwa na kizuizi chochote kile ambacho kiko katika mwili wako, ni wajibu kizuizi hicho ukiondoe. Na hapa mtihani wa dada zetu ambao wanaamua kubandika kucha juu ya kucha, maana yake ni kwamba mtu aliyejichagulia maisha haya, sisemi masala ya uharamu kubandika kucha au sio haramu, siko kwenye wakati wa kutoa fatwa juu ya hilo. Mimi niko kwenye wakati wa kueleza janaba litaswihi vipi kwa mtu ambaye amebandika kucha au amesokotea nywele zake, ndani ya nywele zake akasokotea na nywele nyingine kama vile rasta za kununua zile, ukazisokotea umo kwa umo. Kuna maji ambayo hayatofika kwenye zile nywele za asili, au kuna maji hayatofika kwenye ngozi iliyokuwepo kwenye kichwa. Kwa hivyo ni wajibu kwenye kuoga janaba, maji yale ya kuoga janaba yaende yakaguse mwili moja kwa moja. Uondoe kucha, uondoe kitu chochote ambacho chaweza kuwa ni kizuizi cha kuyafanya maji yasifike kwenye mwili moja kwa moja au kwenye ngozi moja kwa moja. Hili ni jambo la pili ambalo ni wajibu ili kusihi kwa josho la janaba. Jambo la tatu ni kuoga kwa moja ya njia mbili, kuoga kwa kutumia moja katika njia mbili. Njia ya kwanza ni kuoga kwa namna ya utaratibu, tutaieleza. Njia ya pili ni kuoga kwa namna ya kupiga mbizi, nayo tutaieleza. Kwa hiyo jambo la tatu ambalo ni wajibu kwa mtu mwenye janaba ni kuoga kwa njia ya utaratibu au kuoga kwa njia ya kuzama kwenye maji. Hizi ni njia mbili ambazo kila mojawapo tutakuja kuieleza kwa kipengele chake kama ipasavyo. Jambo la nne ambalo ni wajibu ili kusihi kwa josho la janaba ni maji yawe ni safi na yana tahara. Maji yametumika lugha ya maji mutlaka, na nafikiri kwenye vigawanyo vya maji katika darasa za mwanzo kabisa yameshaelezwa nini maji mutlaka. Tuliyaeleza darasa za mwanzo kabisa, waweza kuzifuatilia YouTube ukazipata. Sasa kwa ufupi, ili josho la janaba liwe limesihi, maji yawe ni mutlaka, yasiwe mudhafu. Maji mutlaka ni yapi? Ni yale maji ambayo ni yenyewe halisi, hayajakamuliwa kutoka kwenye kitu kama maji ya miwa, soda, juisi na vitu vinginevyo, au hayajachanganywa na kitu kingine yakatoka kwenye jina lake la kuitwa maji. Maana maji yakichanganywa na vitu vingine mpaka inafikia hatua ikaitwa chai, sio maji tena. Ikifikia hatua maji yamechanganywa na vitu vingine mpaka yakaitwa juisi, sio maji tena. Kwa hiyo maji haya sio mutlaka. Maji mutlaka ni yale ambayo ukiyaona yutlaqu alaihi ismul ma, ukiyaona mtu moja kwa moja atayaita maji. Ukitizama tu mtu ukimuuliza nini, hatakwambia ni chai au juisi, atakwambia haya ni maji. Yakisadiki jina lake, hayo ndiyo mutlaka. Kwa hiyo sharti ni lazima maji ya kuogea janaba yawe mutlaq, lakini pia yawe ni tahara, yasiwe maji ambayo ndani yake kumeingia najisi. Jambo la tano, maji haya ya kuogea janaba ni lazima yawe ni maji ya halali. Haifai kuoga janaba kwa maji ya wizi, kwa maji ambayo umeyatumia bila idhini ya mwenyewe. Maji haya hayafai kuoga janaba. Hautotoharika na josho la janaba kwa maji ambayo umeyachukua bila idhini ya mwenyewe, maji ya wizi. Kwa hiyo sharti ni lazima maji yawe ni halali. Sharti namba 6, lazima Kiungo ambacho kinaoshwa, kiungo ambacho unakiogesha kiwe tahara. Mwili mzima ambao utaoga janaba ni lazima mwili uwe kwanza uwe ni tahara kutokana na najisi za kawaida. Na wengine wanaweza wakaona kuwa mtu amemaliza kuoga janaba, yaani mtu amemaliza tendo la ndoa kwa mfano, kisha hajanawa vizuri labda kwenye mapaja yake ameingiwa na najisi au kwenye mwili wake, kisha hakuanza kujisafisha akaondoa zile najisi, wakati viungo ambavyo anataka kuvioga janaba miongoni mwavyo ni viungo ambavyo vina najisi wakati ule. Kwa hivyo ni lazima aitaharishe najisi iliyokuwepo kwenye mwili wake, kisha ndio aende kwenye kuoga janaba. Ndugu zangu, haya ndiyo mambo ambayo ni wajibu ili kusihi kwa josho la janaba. Ukienda kinyume na mambo haya, josho la janaba hilo itakuwa halijasihi, maana yake utakuwa haujakuwa tahara kutokana na josho la janaba. Mpaka kufikia hapa, insha Allah, tusubiri darsa inayofuata ni kueleza namna mbili za kuoga josho la janaba. Kila moja tutaifafanua kadri inavyotakiwa. Nasalullaha tabaraka wa taala an yuwaffiqana fima yuhibbuhu wa yardah wa huwa waliyu tawfiqi wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.